Nini watapata, wataenda wapi? Wajukuu yako wataenda wapi? Watoto wetu wataenda wapi? Na wanafurahia ground hii ndio ground yao. Kwani tuko na kaunti mbili? Si ni moja tu? Lakini imeibiwa, imefagiliwa. Wanashikilia kwa kasi ya national government. Ile sisi tunafanya, unakuta amejiweka hapo. Kama maji. Maji Mtiembu kaunti ililima maji kwake nyumbani. Maji hiyo anahusia mwananchi. Kama maji ilichimbwa Sirisia na county government, maji anahusia wananchi. Hii ni takataka wa watu wa hizi, mimi hapana taka hii. Hatuwezi kubali pesa ya wananchi wenyewe unawahusia maji na riki ile imechimba ni ya mwananchi. Nimepita hata hapa Korani. Ile maji nilijenga na CDF, MCA amejenga visoko, visoko, visoko ati ya maji. Unajenga ya mama yako. Wewe utalima ni maji ambayo imelimwa na county government. Imelimwa na kama ile imelimwa na CDF na mimi. Tulijenga milioni 21 tukijenga maji. Ibi ana bisilunga halo mba hasilona ha. Ena hasa me muno busabi. Bikenda ne mutiembe bina byana ina sine bina. Bisibibi.
Niliposikia Mheshimiwa Waluke ambaye kufikia jana nilikuwa nimemheshimu sana, lakini yale matamshi nilisikia akitoa uongo kwangu na administration yangu, nilishituka sana, kwa sababu wakati mwingine, wakati ya campaign alisimama akasema, oh, ati bibi yangu ndiye alisupply mambo ya wheelbarrow. Nilipomuuliza akasema ati hiyo ilikuwa ni siasa. Amesema ati hakuna maendeleo imeendelea katika kaunti ya Bungoma. Nataka nimkumbushe, mimi ndiye nilikuwa governor wa kwanza kaunti hii. Structures zote ambazo hata Mheshimiwa Wangamati alikuja kuchukulia, mimi ndio niliweka. Mambo ya bendera, mambo ya seal, mambo ya coat of arms ndio tulifanya. Hiyo barabara inaitwa Lusaka Road, ilikuwa ni barabara ya kupitwa na ng'ombe, tukaweka lami. Hii barabara tumeja kutengeneza ya Mwireri, Simba Street ilikuwa ni potholes peke yake, tukatengeneza. Wakati nimerudi mara ya pili, nimemaliza Lusaka Road, nimeweka Mama Mwireri, nimeweka Fanda, hiyo Mama Fanda tumetengeneza. Amesema hiyo barabara ya Misikhu Brigadier, County government inatengeneza barabara kutoka Naitiri kwenda mpaka Brigadier, imebaki kilomita 10 peke yake kwa pesa ya county. Haya, High Altitude Training Center ambayo iko Mlima Elgon, county government nilianzisha wakati wangu muhula wa kwanza. Sasa hivi tunaendelea kuimalizia phase 1, tunatarajia kulaunch next month na marathon kubwa, hata equipment zimewekwa pale. Hii soko ya modern market ambayo tunajenga Kanduyi is purely county government. Sijui alienda kuangalia hizo facts zake wapi. Tunaweza kumuonyesha budget vile imekuwa appropriated na county assembly, tutengeneze, Mungu akipenda tutamaliza by the end of April. Soko ya Kamukuywa market is purely county government ambayo inajenga. Ile pesa tumeweka pale inajulikana na iko katika appropriation ya county assembly yetu ya Bungoma. Haya, ukienda barabara zingine ambazo zinaendelea huku mashinani katika kila wards wanaendelea kufanya kazi. Na Mheshimiwa Waluke, uheshimu wabunge wa county assemblies kwa sababu wao pia wameteuliwa kama wewe. Pesa zile tumepeana kule 24 million kwa kila ward inafanya kazi na wananchi wanaweza kuona mambo ya maji inaendelea, kuna ng'ombe zinapeanwa, kuna barabara zimetengenezwa over 300 kilometers. Usifikirie wewe peke yake ndio unafanya kazi katika kaunti hii. Sasa mimi niwaulize, ukisema mimi ni mfisadi, mimi na Mheshimiwa Waluke tukiwekwa hapa uulize Wakenya nani mfisadi, jibu iko wazi, inajulikana. Sasa tusianze kuingilia watu kwa masuala ambayo mimi I'm nobody, sina vita na mtu. Mimi watu wa Bungoma wanajua, watu wa Kenya wanajua mimi ni mtu ambaye nachapa kazi. Kenya hii mimi nimefanya kazi miaka 38 kuanzia kuwa mkuu wa tarafa mpaka nikakuja nikakuwa katibu wa kudumu, nikakuwa gavana wa kwanza, nimekuwa speaker, nimekuwa sasa gavana nikimalizia kazi yangu. Najua nia yako ni kuniharibia jina katika kaunti hii, jina yako ni kuniharibia jina kwa wakubwa wengine, sijui ndio upate nini, lakini nataka nikuombe tu tafadhali, wewe fanya kazi yako, watu wa Sirisia wamekupatia kazi, wafanyie kazi. Mimi nitaendelea kufanyia watu wa Bungoma kazi. Na mambo ya kwanza kuniingilia kusema sijui kandarasi gani, kama kuna shida na kandarasi yoyote, Mheshimiwa, nakuomba uende, kuna EACC, kuna DCI, kuna vitengo ambavyo vinalipwa kufanya utafiti, upeleke huko tukuje tushikwe kama sisi tumefanya ufisadi. Lakini mimi nasema tangu nianze kufanya kazi sijawahi kushtakiwa kwa ufisadi wowote mahali popote. My record is very clean and everybody knows. So mimi nilishtuka Kuanzisha vita yenye sioni umuhimu. Badala wewe unasema ati wewe ndio chairman wa caucus ya Western Kenya. Sasa wewe chairman, badala ya kutuunganisha pamoja unaanzisha vita na sisi wote. Sasa utakuwa chairman namna gani? Sasa mimi nitakupata namna gani kama tayari unaanza kunitusi, unaanza kusema mimi sijui ni mfisadi? Wacha Wakenya watueleze mfisadi mimi na wewe ni nani? Juzi Auditor General ametoa report ikaonyesha kwamba milioni 35 zimepeanwa kwa njia sio halali kule Sirisia. Sio mimi nimesema, ni report ya Auditor General. Sasa unabidi hata tuseme watu walikuwa wanauliza huyu meja, hii meja alipewa hii title kwa military wapi? Tukaangalia sioni. Sasa unless utueleze sasa hii title ulikuwa namna gani ndio ukakuja ukakuwa meja katika military ya Kenya. Kwa sababu ukitaka sasa vita, wewe sasa umetangaza vita na mimi sio mtu ya vita. Mimi focus yangu ni kufanyia watu wa Bungoma kazi.
Mimi ningependa kuadvise Mheshimiwa Gavana wetu Lusaka asikuwe angekuwa na haraka ya kujibishana na Mheshimiwa Waluke, kwa sababu hata vile mimi najua ile kesi Waluke ako nayo ni vile alitumiwa tu, alimtumia tu ndiye akapatikana na hiyo kesi, lakini hiyo pesa mimi najua iko tu na bwenyenye wa hii Kenya ndio alikula hiyo pesa ya mahindi. Mimi kwa maoni yangu kweli sisi watu wa Bungoma tuko nyuma kwa hii uongozi ya Mheshimiwa Lusaka. Vile Waluke amesema, kwa sababu yeye labda ako na macho, amechunguza vizuri na akaona kweli kuna pesa ambazo serikali yetu ya kaunti inatumia vibaya. So tunaomba Mheshimiwa Lusaka arekebishe hapo, afanyie wananchi kazi kwa hii muda mfupi ambayo imebaki.
Kwa upande wangu, kati ya Waluke na Governor Lusaka ni watu ambao wanaweza itana kwa ofisi ama kwa room yote ama kwa hoteli wakajadili mambo yao, kwa sababu hii ni kaunti moja. Lusaka ni governor, Waluke ni mbunge. Sasa kati ya hiyo maneno wako na ofisi yenye wanaweza kaa wakajadili kuhusu maneno ya kaunti, si kuenda kwa umati wa watu na kuanza kujibishana ovyo ovyo. Yenu ni kama kuvuana manguo, mnaacha mwenzako akiwa uchi, na ni nyinyi ni watu wa nyumba moja, kwa sababu Waluke na Lusaka ni watu wa nyumba moja, Baluhya busa bari. Nono seli bulayi mwolenga mubandu namwanja khulomana ta, seli bulayi ta.
Oromana ta.
Efwefwe nga Baluhya kenyekhana khubekho nende kha respect mubasiefwe.
Kiswahili. Tumia Kiswahili.
Muluswahili ndi sawasawa muluswahili khubela kwa sababu si vizuri mtu kama mheshimiwa kumweka kwa watu hadharani na aibu hiyo, kwa sababu anaonekana sasa kuwa mwizi na si mwizi, labda alitumika kwa njia fulani, ama kuna mtu aliingia katika hapo katikati wakamvalisha hiyo.
Kiswahili. Endelea yani na Kiswahili vile.
Sasa si vizuri kumwanika mbele ya wenzake ama mbele ya umati wa wananchi.